Wavuvi wa Kenya kutoka ufuo wa Nyang'wina katika Ghuba ya Muhuru katika kaunti ya Migori walikamata boti tano kutoka kwa wavuvi wa Uganda kwa kosa la kuingia katika ziwa Victoria. Hatua hiyo ni kulipiza kisasi boti nne kutoka Kenya ambazo zilikamatwa katika ziwa moja na mamlaka ya Uganda na kuzuiliwa katika maeneo yasiyojulikana. Wenyeji walisema wavuvi hao ambao wanatoka Muhuru Bay walikamatwa Ijumaa usiku wakiwa katika msafara wa kuvua samaki katika ziwa hilo.
Koro lweny tek.
Sisi pia ni wananchi wa Kenya, tunafaa kuhudumiwa, lakini hatuna amani. Unaenda ziwani umetumia 1 million point 3, boti inafika ziwani inashikwa, ikipelekwa Uganda wanataka 50,000.
They took 5 boats from us, and now we took their boats also 5. We don't have problem with them. They need to come, they turn us 5, we give them 5.
Tulikuwa tumeshafumilia, wananyang'anya nini samaki wa kila siku, wanarudia, bado tunachukua pesa yetu tunaweka kwa mtumbi, inaenda pale, inaenda ziwani.
Kila mtu anatoa boti yake kutafutia watoto yake kwenda ziwa, na Waganda kuona samaki kwenye macho anachukua yote, ajui ile pesa, ajui wafanyakazi anachukua nini, anapata nini, anaenda nyumbani nini, anakuja bure.
Hao maofisa from Uganda, wacheni kupiga watu wetu, kulazimisha watu wetu kukula samaki mbichi. Hata wewe mwenyewe huwezi kukula samaki mbichi. Samaki mbichi ni sumu. Mtu akikula anaanza kufura, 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 alafu hao wanakufa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno baada